Turudi tuwapokee kwamba mmeingia kwenye group stage. Na kipindi hiki Mungu ana mikono yake Tanzania, wala msio na wasiwasi. Baraka kubwa sana. Hatujawahi kusafiri na timu au timu ikawa kwenye mashindano nchi ya kigeni, lakini kuna balozi, kuna na waziri na uongozi wa shirikisho ukiwepo, ni jambo la baraka kubwa. Sisi tulikuwepo hapa, ilikuwa nia yetu tuweze kubaki mpaka siku ya mechi, lakini kuna majukumu mengine yako nyumbani kule. Sasa Mheshimiwa Waziri, wakati tunakuja huku kulitokea mabadiliko kwenye wizara mbalimbali na mojawapo wizara yake ndio iliguswa. Kwa hiyo lazima arudi kule akaweke sawa, lakini pia tumemaliza jana, lazima arudi akatoe taarifa yake kwa viongozi wetu wakubwa. Kwa hiyo hatutaweza kubaki, tumeamua tupite tuzungumze na nyinyi, tuwape baraka zetu, lakini siku ya mechi itakapofika muweze kufanya vizuri. Sisi ni matarajio yetu makubwa sana, makubwa sana kwenu. Hatuna wasiwasi na timu. Timu iko vizuri, tunajua mko wachezaji ambao mna uwezo, mnaweza mkafanya lolote, kuna uzoefu mkubwa mnao. Inawezekana timu ndio mara ya kwanza inashiriki mashindano makubwa haya, lakini wachezaji sio mara ya kwanza. Asilimia 50 ya wachezaji wenu najua kabisa ni wachezaji ambao wameshiriki mashindano haya. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuweza kushinda ugenini, lakini pia tujue kabisa kwamba wiki hii tuna jukumu jingine kubwa la timu zetu tatu ambazo zimebaki kwenye mashindano ya Afrika kuhakikisha kwamba zinakwenda kwenye group stage. Kwenda kwenye group stage kuna maana kubwa sana kwetu sisi. Tayari msimu ujao tuna uhakika wa timu nne kwa ajili ya pointi ambazo zimekusanywa huko nyuma na wenzenu ambao walishafika group stage na mpaka finali, nusu finali, robo finali. Kwa timu tatu ambazo zimetuchukulia pointi ni Namungo, Yanga na Simba. Kwa hiyo tunahitaji point ili mwaka ule mwingine tuweze kuwa na nafasi ya timu nne, na tukiwa na nafasi ya timu nne tutacheza kwenye ligi zetu na mashindano yetu tukiwa comfortable kuliko kuwa na pressure. Tunaonyesha ujuzi wetu na kuhakikisha kwamba tunacheza katika hali ambayo ya mazingira ambayo yako salama na mazingira ambayo ni rafiki, kuliko kukiwa na nafasi mbili, hata hizo mechi zitakuwa na mazingira mengine ambayo sio mazuri. Nadhani mnanielewa nikizungumza hivi. Na nafasi mlioipata hii ni mara ya kwanza mmeipata, lakini mtakapokwenda group stage mtakuwa na mazoea. Kwa hiyo pia mtakuwa mnahitaji lazima nafasi hiyo hamwezi kukubali kuiachia. Tumekuwa tunapata tabu sana kwa timu zetu nyingine zinazokuja kwenye mashindano haya, zinakuja kimaskini sana, matatizo mengi, kusafiri shida, lakini kwa timu yenu hilo tatizo halipo. Kwa hiyo hatuna excuse yoyote ambayo inaweza ikatokea kwamba hamkufanya vizuri. Mko kwenye hoteli nzuri, mko kwenye hoteli ambayo ina facility zote ambazo zinahusu mchezo huo wa kesho kutwa. Mambo mengine ya jinsi gani approach ya mchezo ni technical bench ndio wanajua watafanya nini, na wengine mshacheza nao wale mmewaona. Hilo hatuwezi sisi niweze kuambia tu sisi kama shirikisho, kwa sababu waziri ataongelea kwa niaba ya serikali kama serikali mtazamo wao, lakini na mwenyeji wetu naye atawapa ya kwake kwa sababu ni mzoefu hapa. Sisi kama shirikisho tuna imani kubwa sana, tuna imani kubwa sana. Nikiziangalia sura, ninaona sura zinazonionyesha kwamba zina uthubutu na kuna kitu kitafanyika. Sina jingine la kusema, nawatakia kila laheri, tuweze turudi tuwapokee kwamba mmeingia kwenye group stage. Sisi tujitahidi uwezo wetu, tuache kudra za Mwenyezi Mungu. Na sisi wengine nje tutafanya dua zetu, tuendelee kuomba. Na kipindi hiki Mungu ana mikono yake Tanzania, wala msio na wasiwasi. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri, mchezo wenu uende vizuri, mmalize salama, lakini mmalize na ushindi. Asanteni sana.